Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, unaweza tukaanza, twende.
Kwa upendo na zako tabia, yeah, niseme nini tena? Michezo yako mwenzako numia, yeah, malkia wema, nampenda ama Gigi Manioji, napenda sana kwa kisioni sisi kitu kwa viwanja cheza namna hii, Jojo liniomba namba, mbona unipigi parasa vimani na mimi sina pesa, namzimia fedha na miso mjanja, vipi atanipenda? Wapa bonge la dem, ila anapenda mabisho, ima nitamwona sem, yeah. Shishi nitampa roho, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. You're my African angels. Oh, yeah, yeah. Nani nimpe upendo? Ah, ah, yeah, yeah. Nampenda beauty night. Naina, naina, yeah. Namzimia Faima, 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 yeah. Nachanganywa na Taina, nampenda Zarina, Mabeto nachanganya Esma Kimwana, Harima, tena Nyange, itabidi nijipange nimpate, nilishadatana mange na uliwapi nipate nimfate, na kana Sanche, African Princess Nandie, Mami the baby, vipi nini nikufanyie? My African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite baby. Je, signorita, macho kama unanita mama, kubembeleze na gita, uwe mpore kama maua sama, yeah. Kazuri kama Lulu Diva, ipsi kajal, shinura sinura, wananiliza ekawa stara, mama Ashura, nampenda diva, sauti tu mimi hoi. Ah, anti rangi Afrika, kwa Shamsa sikoi. Najume kwiva ebitoke na kuotaga ndotoni, nampenda Sabibu Kiba, lile tunda la peponi. My African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite baby, my African lady, yeah. Yupini mwite baby, my African lady, yeah. Yupini mwite baby, oh, Rosalie Jide wanichanganya sana na TEJSK Robi wanimaliza mama Vanilla Music, yeah.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu tunaviamini ni vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya Has_Billion kila siku nisimame, lakini pia tusimame na the big blow hapa ambaye mnamwona na bonge la gita. Yeah, unaambiwa kwamba hiki ndio kitu ambacho kinamfanya Anitafute pia. So naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo pia Mungu amempa, na nadhani mtaona ujuzi wake jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi. By the way, ningetamani sana mfahamu ni mtu gani, lakini mtamfahamu kadri muda ambavyo itakuwa unazidi kwenda. Bwana bro,
Yeah, mambo vipi?
hongera bwana, naona kitu ambacho kinakuzidi uzito.
Shukrani sana bana, hivi ndo wanaitaga silaha. Silaha katika uwindaji wa kuwinda vitu, basi lazima uwe na silaha ili ukamate wanyama wengi.
Sawa sawa. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaogopeka, lakini pia umekuwa ni moja kati ya watu ambao watu wengi wanajiuliza huyu ni nani, nafikia hatua mpaka Baraka Da Prince anamposti.
Kwanza nashukuru tu kwamba kupostiwa kwa kazi yangu ambayo nimefanya na watu tofauti tofauti wengine ambao hata sikutegemea. Niwashukuru ni kwamba kati ya watu ambao wamesupport ni watu ambao wanakubali talent, kwamba ni aina ya watu ambao wakiona talent anaona kwamba hichi kinafaa kusapotiwa na support. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ambao wamesupport na wanasupport kazi yangu. Kiukweli mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia shukrani na waendelee kunisupport kijana wao.
By the way, mwana HB TV, naomba ni kuflashback kwenye kile ambacho labda huenda ukifahamu. Tuliye naye mbele ni moja kati ya washindi wa Super Nyota 2019 nchini Tanzania, lakini pia kutoka kwenye ukanda wa Ziwa hapa nchini Tanzania. Sasa nadhani nikianzia hapo story tunaweza tukamfahamu vizuri, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao walikuwa chini ya usimamizi wa Adam Mchomvu kutokea kwenye moja kati ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Sasa hebu tuanzie hapo, ilikuwa kuwa vipi ukakutana na Adam Mchomvu?
Safari ya kukutana na Adam Mchomvu ni safari ambayo kwanza kabisa yani tumekutanishwa na muziki. Ndo safari ya kukutana na Mchomvu ilikuwa ni kwa sababu ya Supanyota. Supanyota ilivyokuja kule Mwanza ndo ilikuwa mwanzo kabisa wa mimi kukutana na Adam Mchomvu, kwa sababu tuseme Supanyota ni program ambayo inaandaliwa na inasimamiwa na Adam Mchomvu. Kwa mimi kuwa pia kwenye mashindano ya Supanyota na kuwa mshiriki na hatimaye nikabahatika kuwa mshindi, hiyo ndio safari rasmi kabisa ya kukutana na Mchomvu na kujuana na Mchomvu. Kwa hiyo safari ya mimi kukutana na Adam Mchomvu imeanza 2019 wakati Supanyota imefanyika Mwanza. Hiyo ndio ilikuwa safari ya kukutana na Adam.
Okay.
Yeah.
Na we personally, maisha yako halisi kabisa ni mtu wa Mwanza ama ulienda Mwanza kwa ajili ya Super Nyota?
Mi ni mtu wa Mwanza. Mi ni mtu wa Mwanza, Mwanza ndo home na ndo nikotokea, lakini kama msanii ambaye siwezi kusema ni msanii wa Mwanza tu peke yake, mimi ni msanii wa Tanzania nzima. Kwa hiyo harakati zinaponikuta popote nafanya kazi. Sasa hivi niko Dar nafanya muziki, kesho nitakuwa Arusha, sio wapi, lakini mimi ni mkazi wa Mwanza.
Unahangaika.
Yeah.
Na hebu tujaribu tuelekeza kidogo, vipi mashindano yale ya Super Nyota kumtafuta mshindi mzee, mpaka unakuja unaibuka vile unakuwa moja kati ya watu ambao karibia kila mmoja alikutazama, alafu siku hizi unampunga.
Kwanza nimshukuru Mungu aisee, maana haikuwa rahisi kabisa kuwa mshindi, kwa sababu safari ilikuwa ni nzito kwa kweli. Washiriki walikuwa ni wengi ambao wana vipaji na wana talent kubwa sana. Niseme tu Mungu alinibariki na bahati pia, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na washiriki kama 217 kama sio 300. Katika washiriki wa 217 ilikuwa ni walikuwa na program ya washindi sita, yani walikuwa wameweka viti sita. Kwa hiyo katika wale watu 217 si 300, inatakiwa wakae kwenye vile viti watu sita ambao ni wakali, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi safari yangu ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ni mtu kama wa saba kutoka mwisho na vile viti vyote vilikuwa vishakaliwa, umeona?
Eh bwana.
Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ili mimi niendelee na wale mashindano nifanye kitu ambacho kinamzidi mtu ambaye amekaa kwenye kiti pale na niweze kumtoa ikae mimi, umeona? Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba nilifanya kwa uwezo wangu na nikapata bahati ya kukalia kiti. Kwa hiyo nikawa moja kati ya wale watu sita ambao wamekaa kwenye kiti pale. Baada ya hapo tukashindanishwa tena kama mashindano yanavyosema kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi, tukashindana tena. Mwisho wa siku nikabahatika kuwa mshindi, na hiyo yote sio kwa sababu nilikuwa naimba sana, pengine ni bahati tu na Mungu pia alini bless, na wale watu ambao walikuwepo pale pia majaji walijaji vizuri, bila kuwasahau waangaliaji ambao walikuwepo na wanashangilia. Kwa hiyo wale ndo walini bless mimi kwa kura nyingi, nikafanikiwa kuwa mshindi. Kwa hiyo safari kiukweli haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu nilibahatika kuwa mshindi. Yeah.
Okay. Na safari yako ya uimbaji mpaka unakuja unaingia Super Nyota ilikuwa vipi before? Labda ulianzia sehemu fulani hivi.
Safari yangu ya uimbaji Nimrudie swali.
Amini mpaka unakuja unaingia Super Nyota, unakuwa na nguvu ya kuhitaji kwenda ushiriki na kuwa mwimbaji. Uimbaji wako kabla ya hapo ulikuwa vipi mpaka ukaaminishwa kwamba una uwezo wa kuingia Super Nyota na ukapambana na mwisho wa siku ukatoka pia?
Kwanza kabisa yani unajua ukiwa unafanya kitu na unatamani kufika mbali, maana mimi mpaka kuingia Super Nyota nilikuwa nishaachia kazi tayari, lakini nilitamani pia kazi zangu zifike mbali zaidi ya hapo zilipokuwa. Kwa hiyo katika kupambana na maisha inabidi uangalie fursa yote ambayo inatokea mbele yako, ambayo unaamini kwamba hii fursa nikiifanya na ikaenda hivi, kwamba kuna mahali au kuna hatua nitakuwa nimepiga. Kwa hiyo ile niliona kama ni platform ambayo mimi naweza ikanisogeza au kusogeza ninachokifanya mbali zaidi ya pale nilipo. Kwa hiyo nilichukulia kama fursa na nikaona kwamba inafaa nifanye, nishiriki Super Nyota, sikujali kama naweza nikashindwa, kwa sababu kushinda na kushindwa ni matokeo. Lakini safari ya Super Nyota mimi nilichukulia kama fursa ambayo inaweza ikanitoa hapo nilipo na kunisogeza, na nashukuru Mungu kwamba kuna watu nimefahamiana nao, kuna watu ambao sasa hivi wananisupport mimi kwa sababu ya kuwa Super Nyota. Pengine nisingekuwa Super Nyota nisingekutana na hao watu. Kwa hiyo naishukuru Super Nyota imeweza kunisogeza na kunikutanisha na watu wapya ambao wanasupport.
Sasa usipoishukuru Super Nyota inakuwaje sasa wakati kunipigia kwenye simu nimesikia bana yule mshindi wa Super Nyota?
Kabisa kaka, si unajua lazima tutembelee upepo kidogo unapo yeah.
Na ningetamani kufahamu baadhi ya vitu. Kwa mfano, wakati mnafanya yale mashindano ya Super Nyota kuna ahadi nyingi sana mlikuwa mnapewa. Na pia nakumbuka Brother Adam ni moja kati ya washikaji zangu, marafiki zangu ambao anaweza kawa pia anatazama kupitia hapa HB TV. Ni moja kati ya watu ambao alikuwa na pushi sana, wanasema kwamba jamani, kama una kipaji mtu wangu, na lugha yake si unajua, sema hapa tuongeage vile. Akawa anasema kwamba jamani, kama una kipaji hakikisha mwanangu mwenyewe umeshatokelezea pale, unajua. Yeah, ningetamani kufahamu pia promotions zilikuwa ni kubwa, mambo yalikuwa ni mengi. Mara baada ya kuweza kumaliza yale mashindano, nini ambacho kiliendelea?
Mara baada ya mashindano kuisha, mshindi alikuwa anapata zawadi ya shilingi milioni 1, na hiyo milioni 1 ilikuwa sio kwa sababu ya kuila, ilikuwa ni kwa sababu ya kutengeneza project. Na kati ya project ambazo nitazitambulisha hapa leo HB ni kati ya project ambazo zimezaliwa na ile zawadi ya Super Nyota. Kwa hiyo mshindi alikuwa anapata zawadi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya project. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na bwana Mwana Bilioni, kuna video ambayo amenionyesha nikaa najiuliza hii ni ya South Africa ama ni ya Tanzania? Unajua nilikuwa najiuliza sana ile video. Ama wamefanya fanya mengine, wengine wameongeza ongezea.
Bro, na masiara sana. Video nimefanya hapa hapa, nimefanya na director Jose, nadhani wengi wanamfahamu Jose, ni director ambaye anafanya vizuri na yuko kwenye system tayari. Kwa hiyo ni video ambayo tumefanyia hapa hapa Tanzania kabisa, ndani ya jiji la Dar es Salaam, wala sio South wala wapi, nyumbani nyumbani kabisa.
Ya bwana Jose, iangalie interview ya mdogo wako. Mimi nadhani kesho niko na wewe pia kwa ajili ya exclusive. Ningetamani fahamu ni kitu gani ambacho kilisababisha ufanye kazi na Jose na sio director mwingine ambaye anafanya vizuri, maana nimeona siku hizi madirector ni wengi.
Kwanza kabisa Jose, kazi zangu za nyuma pia nimefanya na madirector tofauti tofauti. Kazi yangu ya kwanza nimefanya na Deo Abeli. Kazi yangu ya pili pia nikabahatika kufanya na Msafiri. Pia Jose ni director ambaye pia nilikuwa natamani kufanya naye kitu na nilikuwa na mazungumzo naye before hata sijafanikiwa kupata chochote cha kusema kwamba bwana ninaicha hapa bro tufanye kazi. Nilikuwa naongea naye na nilikuwa na mazungumzo naye before. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kupata chochote kitu kupitia Super Nyota nikaona basi inaweza ikawa chance ya kufanya na Jose. Kwa hiyo Jose pia hakuwa mgumu kuni bless, akanibariki kama mdogo wake na tukafanya video hivyo, lakini nilikuwa na mazungumzo naye before, kwa sababu pia msanii anatakiwa ubadilike badilike, uende huku uende huku, mradi tu kufanya kazi na watu tofauti tofauti.
Naomba niseme kwanza hongera kwa sababu inaonekana sasa hivi zile hela zimekupata uwezo wa kuongea boss. Au kuna manager kule nyuma ya kamera ndugu yangu huku anakwambia ambia nini ukiwa kwenye interview ongea hivi.
Hapana, hapana, kwanza sio kwamba yani ile hela yote tushakuletea project hapa, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tuna hela ambayo inatupa confidence ya kuongea.
Kuwa mkweli basi. Mbona ficha ficha?
Hapana, pesa ndio hiyo ambayo ilitoka na imefanyia project, Na kuhusu management bado Mungu hajabariki kupata management, lakini tunashukuru wadau ambao wapo wana support.
Fanya kazi.
Wewe unajua hata ukisupport, hata hivyo wewe umesupport interview, wewe mwenyewe uko katika kundi la mameneja ambao unafanya mimi nizidi kusogea. Kwa
Mwana Billion, kuanzia leo mimi ni manager, na kama wewe ni msanii pia una kitu ambacho ni kikubwa kama yeye pia tucheki kwa kutumia akaunti yetu pia hii ya Instagram, lakini pia unaweza kutumia akaunti yetu ya YouTube, bila kusahau namba za simu ambazo tumeshaziweka official kabisa. Nifahamu kitu kimoja kutoka kwako ambacho nadhani ni cha msingi sana kwenye hii exclusive interview. Ningetamani nifahamu kabla kwenda kushoot hiyo video kwa Jose, lakini pia kabla kurekodi hiyo video, mara baada ya kuweza kuipokea ile pesa, ulitamani ile pesa ikupeleke wapi? Na sasa hivi unaona pale ambapo ulitamani kwenda umeenda, ama ndo kwanza game limeanza?
kwanza kabisa nilivyoipata hiyo pesa sikuwaza chochote, kwa sababu mimi biashara yangu ni muziki. Kwa hiyo ninapopata chochote ambacho natakuwa nikiingize kwenye biashara yangu, na najua nafanya biashara fulani, lazima chochote ninachokipata lazima nikiingize katika biashara yangu ili biashara yangu iendelee kuwepo yani, umeona. Kwa hiyo nilipopata ile pesa kiukweli mimi nilikuwa nawaza project tu, ndio maana nimeweza kuimudu mpaka nikatengeneza project, kuona kwamba yani biashara yangu kiukweli naijali na kuithamini. Kwa hiyo sikuwaza chochote zaidi ya kuweka hiyo pesa katika muziki wangu.
Okay, sawa. Na kabla ya biashara yako kuipa milioni 1, ilishawahi kukupa hela yoyote yenyewe?
Kiukweli ya, kwa sababu mbali na hapo biashara yangu imenitambulisha. Kuna watu ambao walikuwa wanifahamu wakanifahamu kupitia ile biashara, na kuna wale ambao watataka waende kwa perform. Nimefanya show kadhaa huko Mwanza na nini, ukweli imeshanipa chochote kitu, japo sio kikubwa, lakini nashukuru kwa sababu nimekipata ndani ya biashara yangu, hata kama ni shilingi 200 nimekipata kupitia biashara yangu.
Nakusaidia.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Ni wakati umenionyesha ile video, kabla tujaenda kuangalia baadhi ya vitu ndani ya video, nimeona uimbaji wako ni kama vile unakuja hivi afu unatoka, na jana najua unakuja wapi.
Ndio nikuulize unakuja wapi?
Bwana, coming to the reality bwana, mwana HB TV, ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba first of all, ukisikiza video ambayo tumeiona ni video ambayo kiukweli kabisa amejitahidi kuanzia production na amejitahidi pia namna ambavyo imeboreshwa, lakini kuna sauti fulani hivi zinakuja kama za kina Baraka the Prince, Bright na watu wengine. Hawa wamekuathiri kwa namna gani, ama watu wanaipokeaje vipi hii kitu?
Hapo unazungumzia kufananishwa, ndio. Kwanza kabisa niseme mimi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukifananishwa pia na wasanii wakali yani umefanya kitu ambacho kimepelekwa, yani watu wamekipeleka juu sana kiasi kwamba wanalinganisha kazi yako na brothers ambao wapo kwenye game kitambo na wanafanya vizuri. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini naamini pia katika uimbaji huo mimi niko na tone ambayo watu wakizoea wanajua kabisa ni tofauti, na hata hivyo kuifananisha kwamba mbona anafanya kama fulani, tayari umeshajua kumbe sio fulani, ila ni kama fulani, ila sio fulani, tayari umeshajua kwamba kuna mtu mwingine ambaye anafanya kitu.
Watu
Kwa hiyo kuna kile kitu ambacho ni tofauti na yule, ndio maana ukasema kama sio yeye, lakini moja kwa moja angesema kwamba ni fulani huyu, mpaka anakuja kuambiwa sio fulani, hapo ndio ingekuwa mbaya zaidi.
kuna kitu fulani.
Lakini kama anafananisha, sio anasema ni fulani mpaka aambiwe, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hivi nikisikia kwamba mtu anasema da, aisee mwanangu wewe ni kama Baraka the Prince kabisa, maana yake wameona kuna tofauti ama wamekubeba mzima.
Amna, mimi sioni kama kuna tofauti yoyote, basi tu ni mapenzi ya watu, pia kila mmoja na sikio lake, na nikisikia kitu kama hicho mimi siwezi kuwa disappointed, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nalinganishwa na brothers ambao na wish kuwa wao, umeona. Kwa hiyo ni juhudi tu nitakuwa nikaze nifanye zaidi ya hapo ili niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nitasema nashukuru tu. Nashukuru.
Bwana Baraka the Prince, kwanza naomba niseme asante kwa kuwa moja kati ya watu ambao mmemsupport Vanillah. Ila pia vipi sauti? Msaini kabisa huyo. Umesema huna management. Iwapo kama Baraka the Prince atakuchukua akasema nahitaji, kwa sababu ni mdogo wangu na nimeona tayari amesha support kazi yako, hebu njoo ukae na mimi tufanye kazi, utakubaliana naye ama utalichukulia?
Mimi kiukweli siwezi kukataa ugali. Yaani sawa sana mtu anakuitia ugali na ukaona kwamba hapa ninapoenda ni sahihi, kuna ugali naenda kuupata ambao nilikuwa naupata kwa shida. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo unaona mimi biashara yangu inaenda kufanya vizuri, yani imepata investors ambao wataifanya iwe juu ya pale ilipokuwa, siwezi kukataa kwa sababu tupo katika kutafuta ugali na swala kama hiyo siwezi kukataa, ni swala tu la makubaliano na nini. Kwa hiyo siwezi kukataa popote.
Okay. Mwana Hasbillion juzi nilikuwa ninafanya kazi na moja kati ya maproducer wa Harmonize anafahamika kwa jina la Bonga. Na kama mnakumbuka niliwaletea exclusive ambayo ilikuwa inazungumzia namna ambavyo ameachana na Konde Gang, lakini pia namna ambavyo sasa hivi ameamua kujitegemea kama msanii. Ningetamani pia tumsikie kile ambacho anatuambia Vanilla. Sasa hivi naona kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa kimziki. Kwa upande wako, iwapo kama Konde Gang watasema sasa tunakuhitaji, lakini pia wakatokea watu ambao wako ndani ya management ya Baraka the Prince ambao tumeona kama unafananishwa naye kwenye uimbaji, nao pia wakasema tunakuhitaji. Lakini pia ikatokea Kings Music ambao ni waimbaji wazuri, nao pia wakasema wanakuhitaji. Lakini at the end pia tukasikia pia WCB wanakuhitaji. Kwa upande wako ambao utampa priority na ambao ungetamani kufanya naye kazi ni mtu gani kwenye hilo group la management?
Kama nilivyosema awali, ni sehemu yoyote mimi naweza nikaenda. Ukilinganisha tu kwamba tumekubaliana na nimeona ninachokihitaji mimi au ni, yani mtu amekuja na strategy ambazo kiukweli unaona kabisa hapa naenda mbali zaidi ya ninavyotegemea. Yani kiukweli mimi nitaenda sehemu yoyote ambayo imekuja na mipango madhubuti, wanasema Waswahili, madhubuti ya kuweza kufikisha muziki mbali zaidi.
Muziki wako mbele.
Kwa hiyo nitaangalia ni wapi ambapo kumekuja vizuri, kwa sababu hii ni biashara. Biashara kila mtu anakuja na miundombinu yake. Kwa hiyo ni lazima wewe kama mfanyabiashara pia ukae ufikirie kwamba miundombinu ipi ni mizuri kabisa ya kupita nayo wewe katika njia zako. Kwa hiyo mimi nitaangalia hivyo tu. Umeona, lakini popote naenda.
Okay. Okay, sawa. Uko tayari kufanya kazi na Konde Gang?
Niko tayari kama nilivyosema, kama inawezekana kwamba yani kwamba kuna hivyo nilivyosema kwamba mikakati kama inaruhusu na nini, mambo ya makubaliano tunafanya kazi. Yeah.
Okay, sawa. Sasa Mwana Hasbillion, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea kuhusiana na swala la management. Kama wewe ni mtu ambaye unajua kabisa uwezo umeuona. By the way, Vanilla atatupigia kidogo kidogo tuone kile ambacho anacho, lakini pia ningetamani tuweze kufahamu sasa baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye wimbo ambao una thamani kama ya 1 million. Haijaongezekaga hapo. Ngoma ya mbele.
Na kiukweli tumepambana bwana, haijaongezekaga hapo.
Tumepambana na hiyo hiyo mzee.
Tumepambana sana ise.
Kesha nini kilo 2 kilo 3, lakini mwisho ikatosha.
Da, Mungu mkubwa bwana, tunashukuru tumefanikisha, japo ilikuwa ni kwa mbinde. Wasanii wanajua kabisa moto wa kufanikisha na kukileta kitu kwa watu sio kazi rahisi.
Unajua. Ni muziki.
Sasa ni muziki kama muziki.
Hivi unafahamu kwamba ile video yako ambayo umeitengeneza ningepigaga na yule jamaa, unanijua, unaniangalia hapo, angeniambia hii kichupa hii ya 50 hii M. Kwa hizo bado au ufanye kabisa.
Muziki sasa hivi kiukweli unalipa. Kuna watu wanafanya hizo video mpaka za milioni 100. Kila mtu anafanya kwa uwezo wake, unajua. Kwa hiyo kama uwezo wako wewe ni wa kiasi kadhaa, hamna mtu ambaye hataki kufanya kitu kikubwa by the way. Kwa mimi binafsi ningekuwa na tuseme nina hela nyingi, ningefanya kitu kikubwa zaidi ya kile, lakini unajua unapokutana na director pia kuna madirector ambao wanakusikiliza kwanza uona nini.
Direct by the way.
Kwa hiyo mimi director amenisikiliza na nini, idea ambayo niliitoa mimi kiukweli, yani inagharimu pesa nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni idea tofauti tofauti sana juu ya hii nyimbo, lakini kulingana na kilichopo mezani na tulichonacho sisi hakitoshi kufanya kile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua kutengeneza kitu ambacho kitaendana na kitu ambacho tulichonacho, lakini huenda ingekuwa zaidi ya hapo kwa sababu tu ya kilichopo mezani, na unasema kwamba tumia ulichonacho, usiforce kuwa kutumia kitu ambacho hauna, kutamani kufanya kitu ambacho bado hauko nacho. Kwa hiyo tukafanya kwa uwezo wetu ambacho tunacho, ndio tukapata hicho kitu. Yeah.
Okay, sawa. Lakini vipi ile unasikia mtu akwambia kuna video fulani hivi amegonga kama M50 20,000 hivi, alafu nakuta video ni kama yako ama yako imeipiga ile. Hivi unaamini gani yale mambo?
Kwa kuwa ni mtu mwenyewe kasema na alosema ni cha kwake, yeye ndo anajua amefanya nini, amefanya nini. Siwezi kukataa kwa sababu mwenye nacho kasema, mimi nikatae.
Huu unaamini eh?
Mimi naamini kwa sababu mwenye nacho kasema, umwamini mwenye nacho anaye anacho.
Yule jamaa ambaye amepanga chumba cha 20,000 pale mtaani kashuti video ya milioni 100.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu unajua tunapokuja katika biashara, yani kuna watu wanaweza wakafanya biashara kubwa sana, lakini yeye kama yeye hajiangalii kwa wakati huo, yeye analenga biashara yake iende kwanza, afu then maisha yake atabadilisha yafanane na kile ambacho alichonacho kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza ukakaa hata nyumba ya 10,000 lakini unafanya vitu vya hela nyingi mpaka watu wanashangaa kwa sababu wewe una focus na biashara yako. Kwa hiyo hilo pia naamini.
Vanillah, tunategemea kuona na wewe, yani mbali na kwamba umetoka Mwanza, mama yetu anaishi yale maisha ambayo unasikia sikia anaishi kama mamangu pia, video za milioni 200 kawaida.
Inshallah tuombe uzima tu, na mimi na wish pia, ndio maana napambania kwamba kesho.
Nilikuwa naongea na moja kati ya watu ambao walikuwa nao hapa ofisini, akawa ananiambia kwamba bwana, hii nyimbo imetengenezwa kitambo sana, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao kwa bahati mbaya sasa hivi hatuko nao, RIP Masogange, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa najaribu kusikiliza ambavyo ilikuwa inaimbwa kwa haraka haraka, maana nilifresh vizuri, nikaangalia angalia, umetaja ma celebrity wengi sana, wakasema kuna mmoja kati ya ma celebrity ni wababe, usingetamani kuwa nao kwenye mahusiano, Wolper. Kwa nini?
Kwanza nyimbo yenyewe inajieleza. Nyimbo inaitwa African Ladies, ni nyimbo ambayo ni special kwa ajili ya African Ladies wote.
Kama Miss Billion
Wote ambao ni African Ladies ni special kwa ajili yao. Na kama unavyojua sisi wanaume kiukweli waga tuna tatizo moja. Yaani unaweza ukawekewa hapo hata wasichana 10 ila ukashindwa kuchagua yani ni upi kati ya yule wale 10 uondoke nao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi kiukweli binafsi umeona nashindwa, sio nilishindwaga, nashindwa mpaka sasa hivi sijajua yani.
ulishindwaga, kwa hiyo huna
Najiuliza kwa sababu kila
yani bado hujapata yani.
nashindwa, ndio maana nasema yupi ni muite, yupi ni muite baby kati ya wote, kwa sababu ukiangalia huyu ana sifa zake, huyu ana sifa zake, huyu ana sifa zake. Kwa hiyo nashindwa mimi mwenyewe binafsi yani kwamba nichague wapi, yani ndio maana najiuliza mpaka saa hizi na sijapata jibu. Kwa hiyo special African Ladies kwa kweli ni wazuri na wanatuchanganya sana. Mimi binafsi wananichanganya. Sijui kwa wenzangu pengine amchanganyiki.
Bwana, nadhani wewe ambaye unajiwekaga sana kwa Vanillah, nakwambia bado. Si ndio namwambia vile yule.
Nani?
Yule pale.
Wanazingua.
Okay, sawa. Ningetamani ufahamu vitu vichache Vanillah kuhusiana na huu wimbo. Idea yako ya Masogange ni moja kati ya warembo ambao karibia kila mmoja alikuwa anampenda. Lakini unfortunately nimeona kuna mrembo umemtaja mara mbili. Yule umempa hadhi ya Masogange kweli au imekuwaje?
Dayna Nyange ndo African Lady ambao nimemtaja mara mbili, na hiyo ni kwa sababu moja, alikuwepo Masogange, na hata ukisikia tu Masogange Dayna Nyange ni watu ambao wanaendana kwamba kimajina kivina pia. Kwa hii nyimbo ni ya muda sana, yani ya zamani sana. Enzi hizo Masogange bado tuko naye duniani, yuko hai, rest in peace kwa sasa. Kwa alivyoondoka Masogange nikaona pia sio vyema nikimwacha kwenye nyimbo, kwa sababu kuna watu ambao nitaenda kuwakumbusha tena kwamba kuna Masogange alikuwepo akaumia zaidi. Kwa hiyo nikaona nimtoe tu Masogange, na nikaangalia ni jina gani ambao naweza nikaliweka pale African Lady, na bado tukawa katika mtiririko wa vina, kwa sababu pia unapotunga kitu au mistari yako lazima iwe na vina ili msikilizaji pia enjoy. Umeona? Kwa hiyo nikaangalia nikaona nimweke Dayna Nyange, japo nilikuwa
Hivi kwa mfano pale tungemweka, sema unasikitika, ulikuwa naye karibuni.
Hapana, ni kati ya African Ladies ambao ni wakali, wewe mwenyewe unajua balaa lake lilikuwa ni zito sana.
Hivi kwa mfano pale tungemweka Wema pale tungesema Wema Sepetu ingegoma.
Ingegoma kwa sababu Wema A, Masogange ni E, kwa hiyo ingegoma pia, alafu Wema alikuwepo tayari pale nyuma, kwa
Hata Hamisa Mobetto pale nini?
vina vingegoma.
Mwanasbili ni I guess imesikia sababu zake za msingi ambazo zinamfanya aweze kufanya kile alichokifanya. Hebu natamani kusikia ni nini ambacho ungetamani kuambia Watanzania kuhusiana na huu wimbo wako mpya, lakini pia ni jambo gani ambalo ungetamani walifanya kwa ajili yako?
Kwanza kabisa ningependa kuambia Watanzania, Vanillah ni msanii ambaye ana vitu vingi na ni msanii ambaye anaweza akafanya zaidi ya hapa yani hapa alipo, na anaweza akafanya zaidi ya hichi ambacho kinatambulishwa leo. Kwa kama Watanzania ambao wanapenda vijana wao wazidi kufika mbali zaidi na wakatangaze mziki wao nje na ndani ya Tanzania, kwa support tu, amsupport kijana wao, support kama nitafanikiwa kufika mbali zaidi, kwa maana kwamba tayari ni taifa linakuwa limefika, au ni wewe Mtanzania ambaye umesupport. Unajua ukisupport kitu alafu kikafika juu zaidi, unakuwa unajivunia mwenyewe, da, kafika bwana, nimsupport sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinakuwa kwa upande wako pia inakuwa ni furaha na ni baraka kwa Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo mimi naomba wanisupport tu kijana wao kwa namna wanavyoweza, hata kwa mawazo tu. Unajua mtu anaweza akakusupport hata kwa mawazo, akakwambia bana, 1 2 3 ukifanya hivi utafika tena hatua nyingine zaidi. Kwa namna yoyote ambayo wewe unaweza ukasupport Mtanzania, mimi nitashukuru tu pia. Yeah.
Okay. Mwana HB TV, I guess leo kazi yangu mimi ilikuwa ni kuwasogezea update kuhusiana na kile ambacho Vanillah alikuwa nacho. By the way, alikuwa na introduce wimbo wake wa African Ladies kama alivyoongea, I guess kila kitu kiko clear, eh? Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umetune in HB TV, lakini pia wanakupata vipi?
Kwanza kabisa niseme wimbo wa African Ladies nimefanya na Nasda Pianisti. Nasda Venom, sasa hivi anaitwa Nasda Venom kwa sababu tukisema Nasda Pianisti tena inakuwa ni utata.
Hivi Venom ni nini ndugu yangu na ukatisha?
Nasda Venom ndo producer, yani anaitwa Nasda Venom ndo producer.
Kwa sababu amekuwa ni producer.
Ndo producer ambaye nimefanya naye wimbo wa African Ladies. Producer mkali sana, mimi binafsi namkubali sana. Mimi kama mimi unaweza ukanipata kwenye page za mtandao kama Instagram, Twitter, bila kusahau Facebook na mitandao mingine ambayo ipo kama Vanillah Music, bila kusahau YouTube VANILLAH alafu Music. Unanipata na unaweza ukaacha ushauri wa namna yoyote, unaweza ukaweka comment yoyote ambayo inaweza ikawa support kwa uwezo wako, kwa sababu kila mtu ana support kwa anavyoweza. Yeah.
Bwana, mimi nadhani sina la ziada kwa Vanillah kwa leo. Naomba tuishie hapa, lakini make sure kwamba umetune in kupitia HB TV na tuna exclusive kila inapoitwa leo. Make sure umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele kwa ajili ya his update. So we out. Asante bwana.
Shukran sana, shukran sana, washukuru sana. Asanteni sana kwa kumleta kijana wenu katika dunia nyingine.
Okay, we out. Okay, unaweza tukaanza, twende.
Kwa upendo na zako tabia, yeah, niseme nini tena? Michezo yako mwenzako numia, yeah, malkia wema, nampenda ama Gigi Manioji, nampenda sana kwa kisioni sisi kitu kwa viwanja. Cheza namna hii, jojo liniomba namba, mbona unipigi paresa vimani na mimi sina pesa, namzimia fedha na miso mjanja, vipi atanipenda? Wapa bonge la dem, ila anapenda mabisho, yama nitamwona sem, yeah. Shishi nitampa roho, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yupini mwite babe, baby, yeah. You're my African angels. Oh, yeah, yeah. Nani nimpe upendo? Ah, yeah, yeah. Nampenda beauty night. Naina, naina, yeah. Namzimia Faima, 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 yeah. Nachanganywa na Taina, nampenda Zarina, Mobeto nachanganya Esma Kimwana Harima, tena Nyange, itabidi nijipange nimpate, nilishadatana mange na uliwapi nipate nimfate, na kana Sanche African Princess Nandie, mami the baby, vipi nini nikufanyie?
My African lady, lady, yeah. Yepini mwite baby, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yepini mwite baby, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yepini mwite baby. Je, signorita, macho kama unanita mama, kubembeleze na gita, uwe mpore kama maua sama, yeah. Kazuri kama Lulu Diva, ipsi kajal, shinura sinura, wananiliza ekawa stara, mama Ashura, nampenda diva, sauti tu mimi hoi. Anti rangi Afrika, kwa Shamsa sikoi. Najume kwiva ebitoke na kuotaga ndotoni, nampenda sabibu kiba, lile tunda la peponi. My African lady, lady, yeah. Yepini mwite baby, baby, yeah. Oh, my African lady, lady, yeah. Yepini mwite baby, my African lady, yeah. Yepini mwite baby, my African lady, yeah. Yepini mwite baby, oh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.